Kama inahusu wizara fulani, kama ni afya, nenda kwanza afya ukapate approval. Toka hapo njoo ofisi ya msajili ukiwasilisha mkataba wako ili upate approval, ndio ukaende kwenye utekelezaji. Lengo ni kwamba serikali ijue kiasi gani ya fedha kilichopata kimetoka wapi na kinaenda kufanya nini, lakini pia upate baraka na ikiwezekana kupata hata uratibu, kwa sababu unaweza kukuta unapata changamoto hapa katika utekelezaji.
Kitu muhimu hasa ni ushirikishwaji, na mwongozo wetu huu ambao umezinduliwa hivi karibuni unaeleza namna ya kutekeleza miradi hii yote. Kwa hiyo sheria inatoa wajibu huo kwa mashirika kuwasilisha mikataba, na kwa maana hiyo huruhusiwi kutekeleza miradi kabla hujapata idhini kutoka kwa msajili.
Tuna muda mrefu hatujapata wafadhili wa kutufadhili, ila sisi wenyewe wanachama ndio huwa tuna kama ada kidogo kidogo tu tunachangiana changiana. Tukisha changiana hivyo tuna watuma wenzetu kama wanachama watatu wanne wanakwenda kutoa ushauri vijijini.
Tunashukuru ujio kutoka Wizara ya Afya ambao kimsingi umesaidia ofisi hii kuelewa na mimi binafsi kuelewa umuhimu wa sheria ile ya kulipa ada na kuelewa pia kwamba tukichelewa kulipa ada na kuwasilisha taarifa kwa muda wa miaka 2 inaweza ikatolewa pendekezo la kufutwa kwa asasi hii kulingana na sheria mpya ya mwaka 2019. Kwa hiyo wito wetu, tunashauri wizara iwe na utaratibu wa kutuma stafu kwa ajili ya kutembelea asasi kwa.